أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بعبد القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولا سيما بقية الله في أرضين الإمام المنتظر عجل الله تعالى فرجه الشريف. وبعد، أيها الأحباء، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته. وثانيا، أحييكم بتحية المباركة، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله عز وجل في القرآن الكريم بعد الاستعاذة والبسملة: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: أن تصوموا خير لكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: صوموا تصيحوا. Ama ndugu zangu Waislamu, katika fursa hii fupi na ndogo, ningependelea kuweza kukumbushana namna ya kuweza kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukweli wa kuutumia, kwa maana ambayo mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kumpa mafunzo mapana mwanadamu. Lakini pia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umekuja kwa lengo la kuweka darasa maalumu la kumtengeneza mwanadamu ili ahame katika daraja la chini aende kwenye daraja la juu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanadamu aliyekuwa na imani anahama kutoka daraja ya imani, anapanda kuelekea katika daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, mwezi huu si mwezi wa kushindana kuftari. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kushindana kula. Mmoja kati ya wasomi wakubwa, Muhammad Hussein Shirazi, katika kitabu chake kidogo ambacho amekiweka maudhui ya Shahru Ramadhan, anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuweza kuondoka na mafunzo ya kwenda kuishi kwa amani na kwa kumtii Mwenyezi Mungu katika miezi mingine. Akasema tena, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umetukuzwa kwa kuwa ni mwezi ulioshuka takriban vitabu vyote vinne kutoka mbinguni. Ndio mwezi ambao imeshuka Zaburi, ndio mwezi ambao imeshuka Taurati, ndio mwezi ambao imeshuka na Injili, lakini ndio mwezi ambao imeshuka Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba ndiyo mwezi inna anzalnahu fi lailatil qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarak. Kwa hiyo maana yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kumeshuka mafunzo, na mafunzo haya yanamtaka mwanadamu aweze kuondoka katika daraja ya chini na kuelekea katika daraja ya juu. Hivyo basi, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kumlea mwanadamu, ni mwezi wa kuweza kutakasa nafsi zetu, ni mwezi ambao unatupa malezi ya kuweza Kuishi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na maswala ya maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nukta hii, ndugu zangu Waislamu, tuweze kutumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kutengeneza nafsi zetu, kwa kuwa nafsi ya mwanadamu ndiyo thamani na ndiyo kitu pekee ambacho kikitakasika mwanadamu huishi kwa utukufu duniani na akhera. Mwenyezi Mungu anasema fa inna khaira zadi attaqwa. Kwa hiyo tujitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tubebe ucha Mungu ili tuweze kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amani na usalama. Wallahu a'lam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsan. Allahumma arina alhaqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Tabi'u bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibud da'wat innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.